How are you?
We are fine. Where you come from?
I'm from to London, Muscat, Dubai.
London.
Huu ndio ulikuwa mwanzo wa hadithi tamu na chungu baada ya kuibuliwa video ya mtoto Shauri John wa miaka 14, mkazi wa kijiji cha Kawibili, kata ya Rukoma, wilaya ya Uvinza, anayeomba msaada asome kwa uhuru, tofauti na sasa ambapo wazazi wamefanya kuwa mfugaji na kumtenga mbali na kijiji wanapoishi. Ni mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Kawibili, mwenye haiba ya ucheshi, mdadisi, jasiri na wakati mwingine sura ya hisia kutokana na simulizi inayoakisi mazingira na historia ngumu ya maisha anayopitia kwa miaka 9 sasa.
Yaani wao waliniweka kama mjakazi wao. Waliniweka kama mjakazi wao, wakaamua wakanitoa kule kijijini, nilikuwa nalisha ovyo. Kipindi kimoja nilivyolisha wakawa wamelipishwa hela nyingi sana. Ndio wakasema basi umejiamlia mwenyewe kwa kwamba nenda kwa kae shambani. Nijisikia vibaya sana. Tena nijisikia kuumia ndani ya moyo wangu. Lakini nihitaji msaada, yaani mnisaidie.
Akienda shule hulazimika kutembea umbali zaidi ya kilomita 7 akitokea machungoni, tofauti na dakika 5 iwapo angeendelea kuishi na wazazi.
Unaamka saa 11, unaamka unachukua jagi na ukamua, ukishakamua, ukishamaliza ndio unaondoka shuleni. Kwa hiyo tunatoka shuleni saa 8:20. Tunakuja kufika huku saa 10 au saa 11. Mwanzo ndio nilikuwa nafanya vizuri zaidi, ila saa hizi nakuwa naanguka.
Mtoto Shauri anataja vikwazo vingine vinavyomnyong'onyesha kitaaluma shuleni katika mazingira yake porini.
Mimi hapa niko shambani hadi muda mwingine nakosa chumvi, nakula ambavyo havina chumvi, nakula maboga, sijui unajua, na maboga ambayo hayana chumvi, muda mwingine nalala njaa moja kwa moja. Na
Maisha ya mwanafunzi Shauri porini hapa akiwa amepewa msaidizi huyu ambaye si ndugu bali mwajiriwa, yanampa maswali mengi kichwani kiasi cha kuona ni kama baba yake amemweka rehani uhai wake, kisa ni mifugo hii.
nazidi kuambia kwamba jitahidini wanangu, fanyeni kazi hata mkifeli masomo. Unaona, mkifeli masomo hata hii mifugo itawaokoa. Lakini nikajaribu kumuuliza swali siku moja, baba, je, mfano hii mifugo ikatokea siku moja wanyama wakaila au sisi wenyewe tukaliwa, ya mifugo ikabakia, je itakuweje? Yeye aliweza kunijibu, usijiombee hivyo.
Baba yake mzazi anakiri kuwa moja ya sababu ya maisha ya mwanaye ni maisha magumu kwenye familia hiyo.
Ni kulingana na mazingira yani ya kimaisha, kuonekana kuwa kwamba tayari sisi tuna maisha ya duni, ndio maana tukaona kuwa kwamba huyu mtoto ngoja tumpeleke kule ili asimamie zile mali ambazo labda mtu amejitahidi kuzalisha.
Okay?
Where you go?
I'm go to Korea.
Korea. Yes.
Video hii ya msamaria mwema aliyetambua maisha ya Shauri iliibua hisia mseto kwa wadau kadhaa, wakiwemo viongozi wa serikali, makampuni na watu binafsi kumsaidia mwanafunzi huyo kutimiza ndoto katika shule bora. Wapo waliokuwa wamempeleka Kigoma mjini na kutoa fedha kwa ajili ya mavazi na ahadi ya gharama za kupata shule bora kabla ya maelekezo ya serikali arejeshwe kwanza kijijini. Hapo ndipo mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani akawasili kijijini hapo kwanza kuonya kitendo kama hicho kwa mzazi yeyote wilayani kwake.
Tukataze hilo, tuweze kuelimisha wazazi katika vikao vyetu vya kawaida na mikutano yetu katika vijiji vyetu na vitongoji vyetu, na hata tukimwona mzazi ambaye anamfanyiza mtoto kazi kinyume na taratibu, kinyume na sheria, basi tuchukue hatua.
Kisha akatoa rai kwa wenye nia ya kumfikisha mtoto huyo kwenye shule bora zaidi, wakati mtoto huyo akiendelea na masomo katika shule hiyo, huku mtoto mwenyewe akitoa hisia zake kusalia shuleni hapo.
Kwa hiyo tutaendelea kuobserve, kuangalia wadau mbalimbali, na tutakapofikia mwafaka tunaweza kutoa kauli nyingine yoyote.
Lakini hii elimu mtu anayesomea hapa hawezi kupata ile elimu ya juu Ila anaweza kapata tu hizi elimu za chini chini tu.
Wadau wa elimu wanasema hili la mwanafunzi Shauri ni moja tu, lakini huenda wanafunzi wanaokumbwa na kadhia kama hiyo nchini ni wengi na jamii ipo kimya. Mimi ni Jacob Ruvilo na hii ni Habari Wikendi.